Habari mpenzi mtazamaji wa UoI TV, karibu kwenye kipindi cha soka letu kinachokujia kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 2:30 asubuhi. Ndani ya kipindi hiki tutaangazia masuala ya kimichezo yaliyojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Utakuwa na Boaz Martinez, lakini sitakuwa peke yangu, nitakuwa na wachambuzi hapa Mashaka pamoja na Dominic. Wachambuzi nguli waliobebea katika swala zima la kimichezo. Atatueleza michezo ambayo imefanyika weekend iliyopita kiufundi zaidi. Tutakuwa pamoja nasi toka mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Tupate mapumziko mafupi, tutarejea.
Chuo Kikuu cha Iringa ni tofauti na vyuo vingine nchini. Licha ya kuwa chuo kikuu cha kwanza binafsi kilichohitimisha viongozi wengi nchini na kufundisha kwa vitendo, kitu ambacho kinawapa ujuzi wahitimu wake, ujuzi ambao sio lazima ukaajiriwe, bali unaweza kujiajiri na kuajiri wengine. Chuo kipo jirani na jamii kwa kutoa misaada ya kisheria, kiuchumi, ujasiriamali, ushauri nasihi, habari na elimu. Jiunge nasi kwa ngazi ya certificate, diploma, bachelor degree na masters katika masomo yafuatayo: theology, law, journalism, community development, tourism, accounting, economics, education, counseling psychology, business, procurement, IT, marketing, entrepreneurship na human resources. Fanya maombi sasa mtandaoni www.uoi.ac.tz au 0716183765. Chuo Kikuu cha Iringa, nuru mpya.
Na nipende kuwashukuru wadhamini wetu Chuo Kikuu cha Iringa kwa kuendelea kuthamini elimu ya vitendo kwa vijana wake. Na moja kwa moja twende kwenye mada ambazo tutazungumzia leo. Tukianza na kitaifa, tutaangazia kuhusu mechi ya ligi kuu ya NBC Premier League iliyochezwa hapo jana kati ya Simba na Yanga. Lakini pia tutaangazia kuhusu msimamo wa NBC Premier League. Na kimataifa tutaangalia mechi kati ya Manchester United dhidi ya Nottingham Forest. Lakini pia tutaangalia mechi kati ya Arsenal dhidi ya West Ham United. Na mwisho tutaangalia kuhusu uelekeo wa ubingwa ligi kuu ya Uingereza. Tukianza moja kwa moja na kitaifa, hapo jana kulikuwa kuna mechi ya Simba dhidi ya Yanga katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 11 jioni, ambapo Simba aliweza kuibuka mshindi kwa mabao 2-0, mabao yakifungwa na Enoch Inonga Baka pamoja na Kibu Dennis Prosper ama Kibu D. Mashaka, kwa miaka karibuni Simba wameonekana mnyonge sana akikutana na Yanga, ambapo mara nyingi amekuwa akitoka sare au kufungwa. Lakini hapo jana tumeona Simba ameweza kuibuka mshindi. Unadhani Simba aliweza kufanya nini na aliweza kufanya nini jambo ambalo liliweza kumsaidia kuibuka mshindi katika mechi ya jana?
Nadhani ni approach ya mwalimu. Approach ya mwalimu Robertinho ndio imeweza kuamua mchezo kwa kiasi kikubwa, kwa sababu jinsi walivyoingia, ina maana kwanza ile wanazungumzia ni dabi, sio? Dabi na imekuwa na mambo mengi, na Simba ameweza kushinda dhidi ya Yanga kwenye michezo kadha wa kadha, lakini ilichukua muda mrefu sana kutoka kupata ushindi kwenye mchezo wa ligi kuu. Lakini ukitazama mchezo wa jana jinsi ulivyokuwa, ni wazi kabisa timu ya Simba imeingia ikiwa na mikakati ya kuweza kupata matokeo ya alama tatu zote. Kwa sababu kwa kiasi kikubwa umeweza kuona jinsi ya mwalimu Robertinho aliweza kuapproach mchezo. Nadhani wachezaji wameweza kuonesha kile ambacho mwalimu alikuwa anahitaji kwa kiasi, kwa namna moja au nyingine. La kiungo na pamoja na Mzamiru Yassin kwa kiasi kikubwa ndio waliweza kuchukua mchezo mpaka kuweza kuichukua ngome ya Yanga na kuweza kufanikiwa kupata matokeo ya alama tatu, kwa sababu eneo la katikati wanapokuwa na walinzi wazuri kwenye eneo lako la chini hususan la kuzuia, inawarahisishia wale viungo wako wa kushambulia, ina maana kwenye namba 10 ambao walikuwa wanacheza Chama pamoja na Saido, iliweza kupata urahisi wao kuweza kushambulia nafasi. Pressing na turnovers ndio zimeweza kuwafanya Yanga, kuwafanya Simba kuweza kupata alama zote tatu, kwa sababu ukiangalia goli la kwanza ni wazi kabisa umeona pressing walioifanya imepelekea kufanya makosa Yanga kwa kupata mpira kona Simba ambao wamefaidika nao. Goli la pili Kibu Dennis, umeona jinsi Simba walivyokuwa wamekaa kwenye shape yao.
Ndio.
Umeweza kuona Yanga jinsi walivyokuwa wanataka kufanya build up, lakini pressing ambayo walikuwa wamefanya Simba kupelekea turnovers ambayo ilimfanya Kibu Dennis aweze kuwin mpira dhidi ya Bakari Nondo Mwamnyeto na kuweza kufanikiwa Kupiga shuti ambalo wengi hawakudhania kama kwenye eneo lile Kibu anaweza kufanya uthubutu ule, lakini aliweza kuthubutu na kufanikiwa. Ndio iko kwa kiasi kikubwa, ndio unaweza kuona kabisa Simba ni jinsi gani iliweza kutumia nafasi, walitengeneza nafasi, wakashambulia nafasi na wakafanikiwa kuchukua mchezo.
Dominic, kwa upande wa Young Africans chini ya kocha Nabi, mara nyingi amekuwa akifanya hesabu kipindi cha pili na zimekuwa zikimlipa kwa kiasi kikubwa sana.
Naam.
Lakini hapo jana tumeona amefanya hesabu lakini alifanikiwa kuchukua mchezo tu, hakurudisha goli lolote ile. Nadhani sababu alizofanya hazikuweza kumlipa.
Lakini kwa kutokana na Simba kumheshimu mpinzani wake, kwa maana anamwamini sana kwamba akirudi katika kipindi cha pili anakuwa anabadilika sana. Lakini Simba kipindi cha pili waliingia na plan nyingine kabisa, tofauti na mwanzo wa kufanya turnover na pressing. Waliingia na plan ya kukabia kati, yani mid block. Kwa hiyo wakanawezesha sana, wanaweza sana kumzuia mpinzani kuwafikia katika golini kwao. Kwa mfano kama ulikuwa ukimwangalia Kibu pamoja Chama na Saido katika kipindi cha pili dakika za mwanzoni, walikuwa wanarudi nyuma kuongeza ulinzi katika safu ya kiungo pamoja na mafullback pia na wanapanda imadi kuzuia pale katikati kumwezesha Yanga asiweze kupita.
Sawa.
Kwa hiyo hiyo iliwezesha sana Simba katika kuwini mchezo kwa kutokana na kumheshimu mpinzani. Kwa mfano kama mechi iliyopita Yanga wa Jamii, tuliona Simba akitangulia, lakini katika kipindi cha pili Yanga akaja akarejea. Kwa hiyo Simba katika mechi ya jana aliweza sana kuwini mchezo kwa katika kuingia na hiyo plan B.
Sasa tuangalie msimamo wa NBC Premier League ambapo baada ya jana Simba na Yanga kukutana, wote wamekutana wakiwa na michezo 26, lakini Yanga akiwa na pointi 68, anayefuatia ni Simba akiwa na pointi 63. Nadhani baada ya ushindi wa jana ambao Simba alipata, imepatia chachu ya kuwania ubingwa wa NBC Premier League msimu huu. Kianza Mashaka.
Ukizungumzia mbio za ubingwa kwa minajili ya mpira wa miguu unaweza kusema bado ubingwa uko wazi kwa sababu wote wana michezo sawa, na ukiangalia utofauti ni wa alama ni alama 5 pekee, lakini ukija ukiangalia jinsi mwendelezo wa timu wa consistency, tunaweza kusema kwa timu zote mbili, ukianza kwa Yanga jinsi ilivyokaa na jinsi performance yao ilivyo kwa siku za hivi karibuni, ina maana unachelea kusema kwamba unaweza ukasema Yanga ana faida kubwa ya kukaribia ubingwa, kwa sababu ukiweka kumbukumbu sawa, kabla ya kupoteza jana, unakumbuka Yanga alipoteza lini mara ya mwisho, utakuja ni muda mrefu kidogo imeweza Yanga kupoteza, lakini ukizungumzia kwa ujumla ni wazi kabisa unaona Yanga ana nafasi kubwa. Kwa mimi kwa upande wangu naona bado Yanga kuna nafasi, japokuwa mpira unaweza katokea chochote, lakini bado Yanga ana nafasi kubwa ya kutetea ubingwa wake.
Kwa kweli Dominic, una maoni gani kuhusiana na jambo hilo?
Kwa upande wangu pia Yanga bado ana nafasi kubwa kutokana na zimebaki mechi 4, lakini kwenye hizi mechi 4 zilizobaki akishinda tu game 2 itakuwa tayari shughuli imeshaisha kwa upande wake. Kwa hiyo Simba ana upande mgumu sana katika kuchukua ubingwa.
Kwa inabidi Simba ajipange kweli kweli.
Ndio.
Yani yes, sio tu kujipanga, kwa sababu unaweza ukajipanga afu inategemea na mwenzako na amejipanga vipi. Na unaweza ukashinda mechi zako na mwenzako pia akawa anashinda mechi zake, ina maana wote mkiwa mna mwendelezo wa kushinda, yule ambaye amekuzidi tangu kwa muda kidogo, ina maana yeye ndio atakuwa na manufaa zaidi, kwa sababu yeye alishakutangulia kwa alama kadhaa. Ina maana akiendelea kushinda na wewe hata kama ukiwa unashinda kwa idadi gani ya magoli, ina maana hutoweza kumfikia kwa sababu yeye tayari ameshatangulia.
Kwa uchache sana, unazungumziaje kipa nambari 3 wa Simba Sports Club?
Kwa upande wangu namwongea Salim kama ni goalkeeper namba 3, lakini amepewa nafasi katika kikosi cha kwanza, na ukimwangalia anaenda kucheza na wapinzani wakubwa. Na pia napenda sana kumpa pongezi.
Naam, na moja kwa moja katika anga la kimataifa ambapo hapo jana katika ligi kuu ya Uingereza kulikuwa na michezo iliyochezwa ambapo Manchester United alikutana na Nottingham Forest. Mchezo ulitamatika kwa goli 2-0, Manchester United akifunga goli 2 kupitia Dalot pamoja na Antony. Lakini pia West Ham United alikutana na Arsenal ambapo mchezo ulitamatika kwa sare ya goli 2-2. Unadhani Arsenal watafanikiwa kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya Uingereza msimu huu? Mashaka.
Nafasi bado anayo. Nafasi bado anayo kwa sababu bado yuko kileleni, lakini kinachonipa hofu kwa Arsenal ni namna atakavyomaliza msimu, kwa sababu consistency yake ambayo yuko nayo hivi sasa inatia wasiwasi, kwa sababu alianza vizuri, gap ilikuwa kubwa, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda anazidi ku drop. Vijana wa Mikel Arteta inaonekana kama Moto unakata kwa hivi sasa, kwa sababu waliweza ku maintain ile nafasi yao, lakini bado wako juu, lakini kwa tofauti wa alama chache sana, kwa sababu ukiangalia wanapoteza pointi, wanadondosha pointi mbili dhidi ya West Ham kwenye mazingira ambayo kwa kawaida hukutarajia, kwa sababu Bukayo Saka ameweza kupoteza mkwaju wa penalty ambao kwa namna moja au nyingine ungeweza kuwahakikishia alama tatu, lakini Bowen anakuja kuzima ndoto za kupata alama tatu kwa Arsenal baada ya kupata nafasi ya kusawazisha lile goli. Nafasi yuko nayo kwa sababu tayari yuko juu pale, lakini ukiangalia ratiba yake jinsi ilivyokaa, unaona kabisa ana kazi ya ziada anatakiwa kuifanya. Bado ana kiporo dhidi ya Manchester City. Mchezo ujao anacheza na Southampton, huenda ukarejesha ari au nguvu ya upambanaji upya kuelekea ubingwa. Kwa fixture ambayo yuko nayo Arsenal na ukitazama na fixture ambayo yuko nayo Manchester City, ni wazi kuna kazi ya ziada ambayo anaweza kuifanya ili kuweza kutimiza zile ndoto ambazo anazihitaji.
Kwa hiyo nataka kusema ipo ana hati yake kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya Uingereza msimu huu.
Yani kwenye kama kwa kawaida ya mpira wa miguu tunasema kwamba unapodondosha pointi kwenye mazingira ambayo wengi hawatarajii au wengi hawakudhani kwamba utaweza kudondosha, lakini wewe ndio unadondosha, na kwenye mazingira ambayo mwenzako unatarajia labda adondoshe points Manchester City, lakini yeye anaweza kuvuna alama zote tatu, na sio tu kwa kubahatisha, kwa idadi kubwa ya magoli. Erling Braut Haaland Man City kule anafunga kwa jinsi anavyotaka yeye, yaani anastareheka kufunga. Lakini ukiangalia una vijana wako kama kina Bukayo Saka, mkwaju wa penalty unaweza kupoteza. Kama unapoteza mkwaju wa penalty kwenye timu kama ya West Ham ambao kwa namna moja au nyingine wameweza kujizatiti kwenye eneo la kiungo, Declan Rice anafanya vizuri, unatokea unapata mkwaju wa penalty unaweza kupoteza. Ina maana ni wazi sasa wewe una ubingwa unaweza Arsenal wenyewe wanaweza kuweka ubingwa rehani kwa kiasi kikubwa, kwa sababu Man City yupo kwenye fomu ya kipekee, lakini fomu ya Arsenal ndio inaweza kutia wasiwasi kuelekea ubingwa.
Sawa sawa. Ni Newcastle United yeye amecheza michezo 21 na akiwa na pointi 59. Na Manchester United yeye yupo nafasi ya 4 akiwa na michezo 30 na amechukua pointi 59. Huu msimamo wa ligi kuu ya Uingereza unapoangalia hapa, je, hizi timu zitafanikiwa kuchukua kuwa kwenye top 4?
Naam, ndio watafanikiwa kuwa kwenye top 4 kwa sababu ukiangalia wenzao ambao wanafuata kama Tottenham anazidi kupoteza kila mechi na wengine wote wanaotokea hapo kwenda chini.
Kuna hapo kwenye kama kabisa tulikuwa tunajua kabisa nafasi za nne za juu kule, basi kama zilivyokaa Arsenal, Man City, labda wengi walitarajia atawepo Chelsea, Liverpool, lakini anguko la Chelsea pamoja na Liverpool msimu huu na kurise kwa Newcastle United ni funzo kubwa ambalo anaweza kulitoa, kwa sababu ukiangalia fomu yake ambayo yuko nayo, kikosi ambacho yuko nacho, jinsi alivyojipanga msimu huu, anaonyesha kabisa kuna kitu anakihitaji.
United mchezo mmoja. Je, unadhani kwamba Newcastle United atafanikiwa kuendelea kuwa nafasi ya tatu mpaka ligi itakapoisha?
Naam, mimi na kwa upande wangu ninavyoona hapo naona kabisa kwamba Manchester United atarudi tena juu kwenye nafasi yake ya tatu.
Unajua boss, anachokifanya Newcastle, yeye hataki kuangalia kwamba huko nyuma inakuwaje.
Naam.
Yeye kwanza anacheza la kwake, haijalishi kuna kiporo, hakuna nini. Yeye anachokifanya ni kuwini kwanza.
Unadhani uwezo ambao Newcastle unaonyesha ni uwezo wa kocha ule naye au aina ya wachezaji ambao timu ina wachezaji?
Newcastle ana nguvu kubwa sana ya hiki tunachokiona anakifanya, kwa sababu ukiangalia kuna uwekezaji ulishawekwa kwenye msimu uliopita, na hii ni katika sehemu ndogo tu kuelekea ule uwekezaji ambao umewekwa, lakini kwa ujumla coach pamoja na wachezaji nadhani ni kitu ambacho wanaweza kukionyesha kwa namna moja au nyingine kwamba hiki walichokizamilia mabosi na sisi kama benchi la ufundi na sisi wachezaji pia, basi tunatakiwa tuoneshe kwamba Newcastle inaenda kuwa Newcastle ile ambayo kwa kipindi cha nyuma ilikuwa tishio.
Na hiyo ilikuwa ni EPL. Lakini tukirudi Tanzania, dabi imetamatika na mshindi amepatikana. Mmoja atakuwa nyumbani na mwingine ataelekea ugenini. Je, watatoboa?
Unajua umeuliza kwa mitego sana, kwa sababu tulishafika EPL nikadhani shughuli ndio itakuwa imeisha, lakini ukaona usiache hivi hivi, ulete nongwa kidogo, kwa sababu ukiangalia Simba na Yanga kama kumbukumbu zangu zitakuwa zimekaa sawa kwa kiasi kikubwa, hii ni miongoni mwa dabi ya kwanza ambayo unaweza kusema Kwa timu zote mbili zinaweza zimekutana zikiwa katika michuano ya kimataifa ngazi ya hatua ya robo finali.
Hatua ngumu kweli kweli hiyo.
Kwa sababu sina yani kama kuna mtu atakuwa na kumbukumbu ambayo imekaa sawa, lakini kwa kumbukumbu zangu mimi ni kwamba inaonyesha ni dabi ya kwanza kwa timu zote mbili zikiwa katika hatua ya robo finali na wanaelekea huko. Kwa kurejea kwenye swali lako sasa kwamba watafika kule wanapohitaji, ni hatua ngumu kwa sababu timu zote ambazo zimefika kwenye hatua ya robo finali hakuna timu ambayo kusema kwa labda imepigiwa kura. Kila mtu amepambana kwa nafasi yake kwenye group lake, ndio maana yuko pale alipo. Na Yanga advantage yake kubwa na tunaweza kusema ni kuanzia kwake nyumba ugenini, kwa sababu anasafiri kwenda Nigeria kuwafuata Rivers kabla kuja kumalizia uwanja wa Benjamin Mkapa. Simba anaanzia nyumbani. Kwa hiyo Yanga kuanzia kwake ugenini kuna advantage kubwa. Kwa hiyo itategemea kule nini ameweza kukipata, kama ilivyo kwa filosofia ya Kiafrika kwamba kila mtu ashinde nyumbani kwake. Anaweza japokuwa kwa siku hizi za hivi karibuni mpira kidogo umebadilika, mtu yeyote anaweza kupata matokeo popote pale atakapokuwa. Kwa hiyo approach ya mwalimu Nabi pamoja na kikosi chake kwa ujumla, wachezaji jinsi watakavyoamka ndio kitatengeneza taswira ya kuelekea mchezo unaofuata jijini Dar es Salaam.
Naam, na kwa upande wako Dominic, unadhani aliyeko nyumbani ataweza kutoboa?
Naam, nikimwangalia wa nyumbani namuona kabisa ataweza kutoboa, kwa sababu hata ukiangalia historia yake amekuwa akishinda michezo mingi sana nyumbani. Lakini pia tukimwongelea Yanga, amejipanga vizuri zaidi kwenye mashindano ya kimataifa, sio kawaida yake kulinganisha na misimu mingine. Kwa hiyo namuona kwa hatua hii atafika mbali sana.
Kwa hiyo tutegemee hizi timu mbili Simba na Yanga zitafikia hatua gani katika mashindano haya ya kimataifa?
Ombe heri.
Kabisa. Kwa hapa tumefikia tamati katika kipindi cha soka letu ambapo tumefahamu mengi kuhusiana na soka la ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini pia nipende kushukuru ambao umekuwa ukitufuatilia toka mwanzo mpaka sasa tunatamatisha kipindi cha soka letu. Nikusihi tu uendelee kutazama vipindi vinavyofuata hapa hapa UoI TV. UoI TV, tulonge kidigitali.
Mguu sasa. Kibu Denis Prosper. Kibu Dennis! Usimkatie mtu tamaa, usimkatie mtu tamaa. Ni Rastaman anasema no one can stop reggae. Wananchi wanaimbishwa reggae hapa, muziki maarufu duniani kote. Dr. Karl Yaucho, jicho linamshangaa.